Bado moja ya mwisho.
Yo, I can never be hot. Perspiration King. I can never be hot. Yo, I can never be hot.
Wanaitwa Tanza Dancers.
Boom. Yo.
Sister Blessing, give me a blessing. Sister Favor, give me a favor. Auntie Fire, I believe say the fire. Auntie Fire, I say the fire. Alabama, Alabama, wa.
I don't know I. You just fuck yourself before you fuck me. You just fuck your mom before you fuck your dad. All I do is win, win, mbele ya macho yao. Mama zao, taifa lao. Kisha close lugha zao. All I do sema jambo kutu mbele ya uongo nigga. All I do is win, win mbele ya macho yao. Asante sana for this platform, mkombozi. Big movie Town. Asante sana Msomali, son of sister. Asante kwa kubless me ya Tunduma. This is my city. DJ, tusiumize sana na hiyo ni beat
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi pasipo kupoteza muda, kama nilivyosema, burudani ni bandika bandua. Sasa hivi aje jamaa anaitwa Silent Boy. Baada ya Silent Boy ujiandae Love Nana.
Tie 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 zikanipata. Uwa uwe mchuzi na tusilete tata. Tie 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 zikanipata. Uwa uwe mchuzi na tusilete tata. Leta chako leta sauce fresh professional match na masa kwa best. Nani kame lapi mwame sasa leta mwezi ari ari chuma chane. Tukumtiza kusula tukifike patari. Ama tukose masoko tutani tuchinjane na wamidari. Kuroho zila pia kukala. Mlali chakula huku nyumbani.
Kila nikiamka asubuhi napata majaribu mengi na maadui na binadamu wakali kama chui. Najiuliza niende wapi nikaombe chai, wanangu wanywe wapoze njaa. Nishachoshwa na njia za panya, ni tayari takuuza nyanya, wala sitojali kwa kujulikana, acha nipambane.
Nishachoshwa na njia za panya, tayari takugusa nyanya, wala sitojali kujulikana, acha nipambane. I wanna be African number one fighter. I wanna be African number one fighter. Oh, Madam Hilo, kama Mama Samia. Madam Hilo, kama Juliana Shonza. Madam Hilo, kama Mama Songwe.
Jamani, basi ni wakati mzuri kabisa pia kwenda kupata burudani nyingine, lakini nimeambiwa tayari mgeni rasmi amekwisha kuwasili na ameshafika. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni busara wakati Dimo unajiandaa kutupa burudani, aingie kwanza mgeni rasmi na yule mtu ambaye ametufanya sisi leo tumekutana hapa, ambaye anaitwa Big Boni, ambaye inabidi aongozane na mgeni rasmi kwa heshima na taadhima. Flomaster wangu ameupo hapo mlangoni, sipo tayari tumuingize mgeni rasmi. Watu wa getini, are you ready? Are you ready mazee? Au tuendeleze na burudani zetu? Okay? Studio, ngoma taratibu, wakati pia mheshimiwa mgeni rasmi anajiandaa. Tunaweza tukakaa sasa, tunaweza tukakaa. Asante studio, asante sana. Na kijana wetu anaitwa Boni, lakini sisi tunamtambua sana kwa jina lake la sanaa kama Big Boni. Nadhani umeona umati wa watu ulioingia hapa ndani ni kwa sababu ya upendo. Tunatambua umeacha shughuli zako nyingi sana, lakini yote kwa yote ni kwa sababu ya upendo, ni kwa sababu unatupenda sisi. Tumekuchagua wewe. Kuna watu wengi sana, lakini tumekuchagua wewe kwa sababu tunaamini wewe ni sehemu ya Mkombozi, Mkombozi ni sehemu yako. Kwa hiyo karibu sana. Wasanii, tumpigie makofi mengi sana mgeni rasmi, kwa sababu pia ameacha shughuli yake, ameacha jambo lake, lakini yupo hapa kwa ajili ya kuweza kutusapoti. Basi wakati risala inaandaliwa, kwa sababu nimeambiwa mgeni rasmi pia ametoka safari ndefu, yupo nje ya muda, tafadhali sana tutaomba yeye afanye jambo lake na kutuzindulia filamu yetu nzuri kabisa inaitwa Mkombozi. Baada ya kutuzindulia, tutamruhusu aende, wakati sisi tutaendelea na ratiba yetu kama ilivyo kawaida. Asante studio. Hawa ndio waliofanikisha.
Ili nisiwe mambo mengi sana, lakini ninapenda kutoa tu shukrani kubwa kwa Mungu aliyowasaidia ndugu zetu, wamefanya filamu nzuri, movie iko vizuri sana, na mimi ninaamini hii movie itakwenda mpaka mbali kweli kweli, kama ambavyo hata wao wenyewe wamekiri na mimi nakiri hivyo, kwa sababu mchezo kwa viwango vikubwa sana ambavyo imepita movie nyingi ambazo mimi nimeziona. Kwa ufupi tu, yani hata kwenye matela yale unaona kuna kitu kikubwa ndani yake. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nasema kuzindua pamoja na kualikwa kwa heshima yote ambayo nimepewa kulingana na majukumu niliyokuwa nayo, nitaomba tu kwa kweli nitangulize tena kuomba radhi, na ninaamini milioni 10 ambayo wameitumia, tukishikamana wote kwa pamoja hapa tunaweza tukailipa.
Hapa ndani kuna wafanyabiashara na watu mbalimbali maarufu mimi nawafahamu hapa. Naamini tukishirikiana tutafanya vitu vikubwa. Lakini mimi niseme tu kwamba nimetoka safari, nimepitiliza moja kwa moja hapa. Nafikiri siku ya Jumatatu nitaomba tu tutaonana na mheshimiwa, nitakabidhi. Lakini pia hapa kuna hela kidogo ambayo nilikuwa nimebaki nayo mfukoni, nayo pia nitaomba nitakabidhi kidogo. Ni hela kidogo, lakini niseme tu kwa kuwa tuko wengi hapa, tunaweza kufanya maajabu hapa na watu wengi wakashangaa siku ya kesho kwamba jana Iklashi kule watu walifanya vitu vikubwa. Na ninaomba tu kwamba wenzangu wanipite. Mimi sitaki kusubutu eti mimi nimepewa nafasi ya ugeni rasmi basi ndio naweza sana. Kuna watu hapa wana hela najua kuliko mimi, na mimi nafanya tu hivi tu kwa sababu ya neema ambayo nimeipata. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba tushirikiane wote kwa pamoja kuweza kufanya kitu kwa ajili ya kusapoti ndugu zetu na ndugu yetu Boni. Boni kwa kweli hana kiburi, ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Ninaomba tu wote kwa pamoja tushirikiane kufanya kitu ambacho kitaweza kuleta manufaa makubwa katikati ya usanii wao. Kwa hiyo mimi hapa nafikiri nina ahadi mpaka hiyo Jumatatu watakapokuwa wameshafungua benki, lakini ahadi yangu ni kama shilingi milioni 1.
Makofi mengi kwake mgeni rasmi. Asante
Ninaamini ningekuwa nimewahi mapema, ningekuwa nimepitia pitia huko ingenisaidia, lakini ndio hivyo, nimeingia jioni, lakini hapa angalau sijui 20,000, sijui 10,000, sijui shilingi ngapi, kama nisikanyage kidogo.
Chana wale tena. Makofi yawe mengi jamani. Makofi yawe mengi sana. 6, 8, 25, 7, 10. Wow. Makofi, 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 makofi. Ongezeni hamasa bana. We. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Lakini
Ndio.
kwa kuwa niko na waheshimiwa hapa, ninajua inawezekana pia wao Mungu aliwasaidia walikuwepo hapa Tunduma wakati wanakuja wao itakuwa walikuwa wameshajiandaa kabisa. Ninaamini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu watafanya pia makubwa, na ninatamani mimi wanipite, wasifanye kama mimi.
Amina.
Natamani wanipite,
Amina. Amina. Makofi mengi tena. Mheshimiwa, mwanzoni kabisa nilikwambia wewe una wapambe pambe.
na ninawaamini kiukweli.
Yaani ni wapambe pambe. Upite. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba hiyo CD yako uikate utepe. Baadaye pia tuliandaliwa kwa ajili ya CD. Tunahitaji CD kwanza kwa ajili ya wapambe, alafu baadaye tutafuata pia kwa ajili ya ndugu zetu. CD yetu inaenda kukatwa, utepe unakwenda kukatwa. Mabibi na mabwana, na hata waandishi wa habari, msijidai mko bize na kamera. Leo mtatuangaliaga wenyewe. Wow, makofi mengi. Rasmi kabisa CD yetu imekatwa, na baada ya zoezi pia uitoe kabisa mheshimiwa, tuoneshe tuione kwamba je, yaliyomo yamo. Na baada ya zoezi la hii CD pia Bingoni atatuambia jamani, CD ndio hiyo hapo, ina cover moja nzuri sana mheshimiwa, ikunjue kabisa. Ehe, CD yetu ndio hiyo, bonge moja la cover. Kimwangalia pale kama anamuona Arnold Schwarzenegger.
Kuna msemo mmoja unasema hivi, sikio haliwezi kuzidi kichwa. Sikio haliwezi kuzidi nini?
Mimi siwezi kumzidi mgeni rasmi. Mimi ni mpambe, mimi ni chawa. Mimi ni nini? Ni chawa. Tangia lini chawa akamzidi Diamond? Eh? Wewe kumwona Mwijaku akamzidi Diamond?
Tunashukuru Baba Levo.
Baba Levo hawezi kumzidi Diamond.
Tunashukuru Baba Levo. Sema neno baba.
Sasa mimi kama mpambe, bosi ya Mboka, mtu mnene, ila sijaona CD yangu. Big Boni anajua ofisini kwangu. Leo mchungaji aliniambia, kijana wangu, nataka unisindikize mahali twende unisapoti, na kina Big Boni ni ndugu zangu, ni jamaa yangu. Nimehusika kwenye mambo mengi, lakini na mimi napenda kusapoti. Mimi nitasapoti, ninaahidi siku ya Jumatatu Big Boni, ninakuomba sawa, uje ofisini uchukue 300,000 kwa ajili ya CD. Mimi nasapoti
Makofi mengi kwake.
kwa shilingi 300,000 nitanunua CD. Uje siku ya Jumatatu, ninakuomba kwa heshima yako.
Asante sana. Asante sana Mpambe Nuksi, lakini kwa leo sio Mpambe Nuksi. Big Boni Jumatatu na kukumbusha ni kesho kutwa. Shukuru. Sawa, asanteni sana. Tumeona support yenu. Basi ndugu wageni waalikwa, kwa heshima na taazima pia mheshimiwa mgeni rasmi na kuu yake wameomba pia wakapate kwenda kufanya mambo mengine, na kama ambavyo tulisema pia wanakimbizana na muda, basi naomba tuwaruhusu waondoke, alafu sisi tumalizie jambo letu. Lakini tuko na show, tuko na Sipokei kama kawaida na wasanii wengine kibao. Show itaendelea baadaye baada ya kumaliza hili zoezi la CD. Basi tuwaruhusu pia viongozi wetu, na mchungaji amesema anataka kaandae mambo ya ibada ya kesho, basi tumruhusu kiroho safi kabisa. Wakati DJ unaendelea wimbo pia kutokea mgeni rasmi ambaye ni pastor akiwa na wapambe wake.
Utasema wana nini mpenzi? Utasema wana nini mpenzi?
Anaitwa Dimo